Ni wewe wa kuabudiwa.
Yesu, Utukufu,
Utukufu
na heshima
zina wewe Yesu.
Iye ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
Zidisha jina.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Mwambie ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Mtakatifu ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
naita jina
Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
Sana ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Tunaungana na na maserafi na makerubi wanakuabudu
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
uhai wa
Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
Tunakuabudu nasi, tunasema ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Wangu ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
nani kama
Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
Ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
unatawala Baba, ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Mbingu kama
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
nguvu
Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
Unasema
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
Kuabudu Bwana.
Ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
Ni wewe, jina tulilopewa
Ni wewe wa kuabudiwa.
Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Serafi na makerubi wanakuinamia.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Mungu awabariki watu wa praise na the worship team. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa watu wa Korinto, ambao Mungu anasema na sisi leo, sura ile ya 9 na ule mstari wa 10 na wa 11 na wa 12. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, na sura ile ya 9 na mstari ule wa 10 hata ule wa 12. Utaona maneno matakatifu ya Mungu yameandikwa hivi: na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Narudia tena.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Tuombe. Ni wewe Mungu peke yako wa kuabudiwa. Utukufu na heshima tunarudisha patakatifu pa kiti chako cha enzi. Hatukustahili hata kuwa hai kama ungetulipa kila mmoja sawa na hatia yake. Tumepunguka sana Bwana kwa maneno, mawazo na matendo. Tumekukosea sana kwa wingi wa dhambi na uovu, tumekukasirisha. Lakini umetuhurumia, umetuhuruku, umetupenda, umetupa nafasi tena ya kuishi. Asante kwa ajili ya miezi 10 iliyopita kwenye maisha yetu kwa mwaka huu. Asante kwa kutupa zawadi ya kuingia mwezi Novemba. Tunanyenyekea kwa ajili ya Jumapili ya leo. Tunanyenyekea kwa ajili ya ibada yetu nzuri ya asubuhi ya leo. Tuko tayari Yesu, useme nasi kwa Roho Mtakatifu wako, na mimi mtumishi wako unitumie Bwana. Nijalie utulivu madhabahuni, hekima na ujasiri wa kuisema kweli yako. Fungua akili na fahamu za watoto na watumishi wako, wape neema ya kuelewa na maandiko. Asikiaye neno lako na kulielewa anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba kwenye mwamba. Hata dhoruba na gharika vinapokuja hana maangamivu. Asiyesikia na kuelewa anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba kwenye mchanga. Gharika na mafuriko yatakapokuja ataangamia kwa ukubwa sana. Ni baraka za namna gani neno hili likitufaa, ili yanapoinuka majaribu na mapingamizi yoyote, kwa neno hili tuweze kustahimili. Hivyo waponye, wahuishe, watengeneze watoto wako kwa neno hili. Wale waliokosa amani, wenye huzuni ndani yao, wagonjwa na wadhaifu na wenye shida mbalimbali, neno lako linapohubiriwa, hudumia maisha yao. Utukufu ni wa kwako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Naweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nga kwa uchache nitumie hata dakika moja au sekunde kadhaa. Moja, ninamshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kutupa neema ya uzima na uhai, mimi pamoja na timu yangu ambao nitawatambulisha, kwa kuendelea pia kutupa nafasi ya kumtumikia. Lakini jambo la pili, naomba kumshukuru tena baba mchungaji kwenye ibada hii kwa unyenyekevu mkubwa. Nashukuru kwa mwaliko huu kwa niaba pia ya usharika na dayosisi nzima. Asante kwa kutupokea. Tunawashukuru baraza la wazee wa kanisa, kamati ya idara ya uinjili au idara ya uinjilisti na umisioni na viongozi wote kwa mwaliko na kwa kutupokea pia. Mungu awabariki. Watu wa Karatu ninawasalimu katika jina la Yesu tena. Embu weka na katabasamu ka asubuhi kakulazimisha hivyo hivyo, ehe. Amen. Nimeambatana na mtumishi wa Mungu Madaraka Christopher. Nilikuwa naye pia nilipopata neema awamu iliyopita hapa, lakini nitaungana pia na mtumishi wa Mungu Obama, nitaungana pia na mtumishi wa Mungu Elia na pia na wote ambao tutakuwa nao. Nimemwona mtumishi wa Mungu Ema, nimefurahi. Semina iliyoisha nilikuwa Moshi na nilikuwa na Ema pia tulipwaya kwenye praise, akaja tukaungana naye. Kwa hiyo tunasikia furaha tena nilipomuona kwenye mic na keyboard pale, nikaona kama tuko kule, lakini najua ni utukufu mwingine Mungu ametupa. Tuna muda mchache kwa asubuhi hii na tutautumia vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Tutakuwa na mambo makubwa mawili. Moja, nitakuletea neno la Bwana, lakini jambo la pili tutapata muda wa maombi kama ambavyo iko ada kwenye madhabahu yetu, kila wiki ya kwanza ya mwezi tuna maombi, kwa tutakuwa na maombi hapa. Bwana asifiwe. Lakini pia nitakapokuletea neno la Bwana nitakuja kwa uchache kidogo kulingana na muda, alafu jioni tutakuwa na nafasi kubwa. Amen.
Somo ambalo tutatembea nalo kwa siku hizi 8 lina kichwa cha shukrani. Lina kichwa cha shukrani na limebeba mambo mengi sana. Kwa tunahitaji utulivu mkubwa wa kusikia nini Mungu anataka kusema na sisi. Umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu kama njia mojawapo inayofanya matunda ya mbegu ya ongezeko yazidi kustawi na kudumu. Kichwa cha somo kinasema umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu. Umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu kama njia mojawapo inayofanya matunda ya mbegu ya ongezeko yazidi kustawi na kudumu. Mungu ametupa somo hili kutoka katika kitabu hiki cha Wakorinto tulichosoma, lakini nitaunganisha na kitabu cha Luka. Hebu naomba turudie tena kusoma mstari wa 10. Jioni tutasoma mstari wa 6 hadi wa 12. Katika Wakorinto hii wa pili tuliyosoma 9:10, utaona Biblia inasema hivi: na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Nitarudi mstari wa 11, lakini kabla sijaenda mstari wa 11, kwa sababu naweka utangulizi kwa uchache sana, alafu tutaendelea jioni. Mstari huu wa 10 unazungumza mtu mmoja katika sura mbili anazo provide, anazogawa, lakini inamzungumzia Mungu ukisoma ile mistari ya juu, kwa sababu mstari wa 6 unaanza kuzungumza juu ya apandaye haba atavuna haba, atoaye kwa ukarimu na namna ambavyo Mungu atamtendea. Sasa anasema na Mungu ampaye mbegu mwenye kupanda na ampaye chakula mwenye njaa. Anaachana na chakula, anasema atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Na Mungu, toa lile neno yeye, na Mungu ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula kwa mwenye njaa, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Kwa hiyo anazungumza juu ya nafasi ya Mungu ambaye anatoa mbegu ili mkulima aweze kupanda na anatoa chakula ili mwenye njaa aweze kula. Anaacha kuzungumzia mwenye njaa, anamzungumzia mkulima. Anasema atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Kwa hiyo Mungu akitaka kuongeza mazao ya haki yako, anakupa mbegu, akupi chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chakula ni kwa ajili ya wakati wa sasa na kwa ajili yako, lakini mbegu ni kwa ajili yako na vizazi vyako kwa wakati ujao. Bwana asifiwe. Narudia tena, chakula ni kwa ajili ya wakati wa sasa kwa ajili yako, lakini mbegu ni kwa ajili yako na vizazi vyako kwa wakati ujao. Bwana asifiwe. Sasa mstari wa 11 anasema hivi: mkitajilishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Kwa hiyo katika utajiri ambao tutaupata kulingana na ile mbegu itakayoongeza mazao ya haki yetu, ule utajiri unataka Mungu atupe tupate kuwa na ukarimu utakaompatia Mungu shukrani. Kwa hiyo kutokana na utajiri Mungu atataka kupokea shukrani. Angalia mstari wa 12 ili tuende tusogee mbele kidogo. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Anazungumza kitu gani? Katika utumishi huu tuliousoma hapo juu na wanaotumikia kina Paulo, anazungumza kwamba si tu kazi yake kufanya watakatifu watajirike, lakini watakatifu watatajirika na utumishi huo utakuwa na faida sana kama Mungu atapokea shukrani. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie mambo machache kidogo. Fungua kile kitabu cha Luka Sura ile ya 17 na ule mstari wa 11 hadi wa 19. Kuna kitu niunganishe, alafu tutaangalia mambo kama mawili hivi, then after tutapata nafasi nzuri tu ya kuomba kwa kadiri ambavyo Mungu atatuongoza. Luka sura ya 17 na ule mstari wa 11 tutasoma mpaka wa 19, ni mistari mifupi mifupi kidogo. Neno la Bwana linasema hivi: Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Ni swali. Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii mistari karibu 9 ambayo nimeisoma hapa, ukasoma na ule mstari wa 10, kuna kitu kikubwa kinafanana kabisa, tutakiona kwenye ufunuo wa semina. Kwa sababu kule Biblia inasema atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Bwana asifiwe. Atayaongeza mazao ya haki yenu. Ukija kusoma hapa, baada ya hawa ndugu kukutana na Bwana Yesu wakiwa na ukoma, walipomwita wakasema, e Bwana mkubwa, uturehemu. Akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wote 10 waliponywa, lakini alirudi Msamaria mmoja. Biblia inasema aliporudi akaanguka miguuni pa Yesu kifudifudi akimtukuza Mungu. Kabla Yesu hajapokea ile tukuzo au kujibu chochote, Yesu akauliza swali, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi basi wale kenda waliorudi kumshukuru Mungu? Bwana asifiwe. Kama Yesu aliuliza swali, maana yake alitarajia wangerudi wote 10 kumtukuza nani? Kumshukuru Mungu. Mstari unaofuata akasema, ila huyu mmoja ndiye aliyerudi kumtukuza Mungu. Angalia kitu Yesu alichokifanya. Yesu akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Walikuwa wameponywa. Ndio maana Yesu akumwambia inuka, nenda zako, imani yako imekuponya, kwa sababu wote 10 walikuwa wameponywa. Lakini alimwambia inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Maana yake wale hawakupata wokovu, huyu alipata wokovu. Tofauti ya wale ndugu 9 na huyu mmoja ni kitu gani? Wale walipata uponyaji, huyu alipata uponyaji na wokovu. Sasa lazima ujue kitu hiki, ni hasara sana kupata uponyaji bila kumpata Bwana Yesu. Sijui kama unaelewa hiyo sentence niliyozungumza. Ni hasara sana kwenda madhabahuni kumwambia Mungu, ninaomba ufungue tumbo langu la utasa unipe mtoto, alafu ukamwacha Yesu madhabahuni. Ni faida sana kumwambia Yesu, nipe mtoto na wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uwe na uhakika mtoto uliyempata utamfurahia kwenye maisha yako, kwa sababu utukufu wa Mungu utakuwa juu yako na juu ya mtoto, na tumbo la uzazi lilokuwa limefungwa litakuwa wazi siku zote, kwa sababu hukufunguliwa upate mtoto tu, ila Yesu amekaa kwenye yale malango. Umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu ili kuruhusu matunda ya mbegu ya ongezeko yazidi kustawi na kudumu. Bwana asifiwe. Sasa warau kwa dakika kama 10 hivi, 5 hadi 10 hapo, nizungumzie jambo moja linaweza likakusaidia, afu tutaona asubuhi. Nataka warau tuone kidogo mwalimu anapozungumza neno mbegu za ongezeko au ya ongezeko, maana yake nini? Bwana asifiwe. Na tutaangalia jambo hili warau kwa mifano tu kidogo. Tuna vitu kadhaa ambavyo tutaviona taratibu kwenye semina. Nataka uangalie na ujue kitu hiki ambacho nimekizungumza hapo mwanzo, kwamba katika nafasi ya Mungu anapohudumia maisha ya mwanadamu, anahudumia katika ufunuo wa namna mbili.
Mungu anahudumia katika ufunuo wa kwanza wa chakula. Kazi ya chakula ni kumpa mtu aweze kupata nguvu itakayompa stamina ya kufanyia kazi maisha aliyonayo au maono yaliyoko mbele yake. Maono hayatimii ndani ya siku moja. Maono yanatimia maisha yanavyoendelea na kuendelea. Lakini unahitaji package ya kila siku ili uwe na stamina ya kusukuma maono yako kila siku. Kwa hiyo kuna mahali ambako unapoona umechoka, umetindikiwa, unashindwa kusogea mbele, Mungu huwa analifunua neno lake kama chakula. Bwana asifiwe. Na Mungu anapolifunua neno kama chakula ni kwa ajili ya kukupa nguvu uhuishwe tena nafsi. Na nafsi inapohuishwa unapata nguvu ya kusogea. Tutaenda huko mbele baadaye, lakini wale wasomaji wa Biblia wanakumbuka ile vita iliyokuwa kati ya Yezebeli na Eliya Mtishbi. Kipindi ambacho Eliya alifanikiwa kuua manabii 450 plus. Na baadaye Yezebeli akapokea ile taarifa, akamwandikia kimemo, kibarua kwamba kwa kuwa umeua manabii wangu 450 na miungu yangu, kesho majira kama haya ifanye roho yako namna hiyo hiyo. Biblia inasema Eliya alikimbia na mtumishi wake. Baadaye akamwacha umbali wa siku moja mtumishi wake, yeye akaendelea mbio zaidi, akalala chini ya mletemu. Akalala amechoka, akaanza kuomba maombi. Akamwambia Mungu, niue tu, kwani mimi ni bora kuliko baba zangu? Walikuwepo watumishi wengine wa baba zetu wa kiroho, walitumika vizuri wakafa. Hata mimi ukiniua itakuwa tu afadhali, maana nimechoka. Mungu hakumjibu Eliya sawa na alivyoomba, kwa sababu Mungu alikagua moyo wa Eliya, akagundua Eliya ana shida ya kufa, ila Eliya amechoka. Bwana asifiwe. Kuna kipindi huwa tunapita kwenye mambo mazito hadi unasema bora ningekufa tu, hili lindoa, bora ningekufa tu, haya madeni, bora ningekufa tu. Mungu hatuui kwa sababu tunadaiwa sana. Mungu anatuua kwa sababu tumemaliza kazi. Ngapi wamenielewa kidogo? Tunaelewana? Kwa kuna muda unapita pagumu na ombi lako linakuwa unaona afadhali bora ningekufa kuliko huu uchumba, maana nimeachika mara 5 kwenye uchumba na ni kwa kudhalilishwa, na ninaona kila ninapopita ni aibu, bora ningekunywa sumu nife, bora Mungu angenichukua. Lakini at a moment unaomba maombi ya namna hiyo, Mungu hana mpango hata na wewe wa kukuchukua. Mungu anachofanyaga ni kuja kukuongezea stamina ya kukabiliana na aibu za watu, kwamba watakusema vibaya tu, lakini kuna siku yatapita, maisha mapya yatakuja. Kwa Mungu akampa nguvu Eliya, na Biblia inasema kwa kile chakula alichopewa akapata nguvu ya kwenda siku 40 mchana na usiku. Lakini ufunuo wa pili, Mungu analituma neno kama mbegu. Mungu analiachilia neno lake kama mbegu. Sasa semina hii itakusaidia kadiri Mungu anavyotusaidia kujua kwamba ili neno Mungu alilonitumia ni neno la chakula au ni neno la mbegu. Kujua kwamba huu muujiza Mungu alioufanya ni muujiza wa chakula au ni muujiza wa mbegu. Mimi nitaenda na mifano miwili, lakini kabla sijaenda kwenye hiyo mifano nikukumbushe mwanamke mmoja aliyekuwa na madeni sana kiasi ambacho aliyekuwa anamdai mume wake na mume wake ameshakuwa marehemu. Biblia inasema Elisha alipofika kwa yule mama, yule mama akasema, mume wangu alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni mtumishi na ni mcha Mungu, lakini ameshafariki na anayetudai amekuja kuchukua watoto wangu hawa wakawe watumwa. Maana yake deni limegeuka limekuwa utumwa kiasi ambacho hadi watoto wanachukuliwa. Elisha alimwambiaje yule mama? Alimwambia, mama, una nini ndani? Akasema, nina mafuta kidogo chomboni. Elisha akamwambia, nenda katafute masefuria ya kutosha, si ndio? Alipoenda akaleta yale masefuria, akajaza mafuta, akajaza mafuta, akajaza mafuta. Yalipokata akarudi, vyombo vilipojaa yakakata. Akarudi kumwambia Elisha, mafuta yamejaa kwenye vyombo vyote, yamekata. Elisha alimwambiaje? Alimwambia, mama, chukua haya mafuta, nenda sokoni, kauze haya mafuta, ulipe deni yako yote, yatakayosalia uyatumie wewe na watoto wako. Umeuelewa huo muujiza? Biblia ya Kiingereza na Biblia zingine inaposema uyatumie wewe na watoto wako, maana yake Mungu amekuja anakulipia deni na yatakayosalia yatakuwa mtaji. Mungu hatokuja tena kushughulika na wewe kwenye hili deni. Amekulipia deni na yatakayobakia ni mtaji.
Kwa hiyo umepewa kulipa deni na yaliyosalia yatakusaidia kuanza biashara ili uweze kujikimu na watoto wako. Kwa hiyo mama akitumia yale mafuta aliyoachiwa kama mtaji kwa chakula, uwe na uhakika umeisha. Mungu anaweza kukupa utoe sadaka, Mungu anaweza kukupa upokee fedha. Fedha aliyokupa Mungu ni fedha ya mbegu au ni fedha ya chakula? Ukila fedha ya mbegu usimlalamikie Mungu kwamba mbona umeniacha. Anaweza akakupa shilingi 10,000, kwako ni ndogo, lakini 10,000 iliyobarikiwa na Mungu imewafanya watu kuwa mabilionea. Hakuna bilionea alianzia bilionea, wote walianzia sifuri. Akaona hii 10,000, somo letu lile lile la mwaka jana, hii 10,000 badala ya kununua wigi, hii nitaanza kupambana nayo kidogo kidogo. Hela ya Mungu anakupa 10,000 ya mbegu, we unaipeleka kwenye wigi. Tutakutana baadaye. Bwana asifiwe. Hamjasahau mabinti, najua mnakumbuka. Ukipata 10,000 tu unawaza dera, unawaza wigi, unawaza kuku za rangi, kucha za rangi, lakini lazima uwe makini. Hiyo fedha Mungu aliyopitisha kwenye akaunti yako, ni Roho Mtakatifu amejibu maombi ndio itakuwa mbegu, au ni Roho Mtakatifu amejibu maombi upendeze na wewe walau hii wiki? Kama Mungu amekupa upendeze hii wiki, hiyo sio hela ya mbegu, hiyo ni hela ya chakula. Na Mungu akikupa hela ya mbegu haimaanishi kesho mbuyu utaota. Inataka uvumilivu. Mbegu lazima ife kwanza ndipo inachipuka. Inaweza kuchukua miezi, inaweza kuchukua miaka, inaweza kuchukua miaka 5, lakini utawaambia watu baada ya miaka 10, nilianziaga mtaji wa mchicha, nilianziaga kiproti cha mchicha, nilianziaga kufundisha watoto wa tusheni, ndio leo unaniona nina shule. Wanafikiri ulizaliwa na shule, kumbe ulianzaga tusheni ya watu watatu, watoto wakaongezeka wakawa 10, ukapata wazo la kufungua darasa, kutoka darasa ghafla saizi unamiliki English media. Hakuanza na English media, alitazama wale watoto watatu wa tuition kama mbegu. Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama umenikasirikia, mpo wengi sana. Haleluya. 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 Warau nitumie kama dakika 2 hivi nikuonyeshe mifano miwili tu. Warau. Mfano wa kwanza kama mbegu, nataka tuone uumbaji kama mbegu. Bwana asifiwe. Uumbaji kama nini? Kama mbegu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, mstari wa 28, mstari wa 29, kuna mambo kadhaa unaweza ukayaona. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari unaofuata Mungu akawabariki, akawaambia wakazae na kuongezeka wakaijaze nchi. Angalia mstari unaofuata tena. Mstari unaofuata wa 29, Mungu akasema, tazama nimekupa kila mche utoao mbegu. Angalia lile neno kila mche utoao mbegu. Anaposema kila mche, maana yake huu ni mche wa muogo. Nimekupa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu. My God, haujanielewa. Nimekupa kila mche utoao mbegu na nimekupa matunda ambayo ndani yake kuna mbegu. Sio kila tunda ni mbegu, lakini kuna tunda ukilila ukalimaliza lote umekula na mbegu. Tunaelewana? Na sio kila mche ni mbegu, lakini ukichukua muogo hauna mbegu zaidi ya kwenda kuchomeka mche wa muogo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukienda kusoma, kama unaweza ukanifungulia Elia Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26, niunganishe hapo. Biblia inasema Mungu alifanya mataifa kutoka kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ukichukua Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na Matendo ya Mitume 17:26 utapata kitu hiki. Mungu alimuumba Adamu na Hawa. Kutokea Adamu na Hawa Mungu amenipata mimi hadi na wewe. Kwa hiyo Adamu na Hawa Mungu aliwaumba kama mbegu. Bwana asifiwe. Alafu mstari huo wa chini unaoendelea, Biblia inazungumza kule kwenye Mwanzo kwamba Mungu akaumba mche. Kwa hiyo Mungu alitaka ili nipate miti mingi nahitaji kuumba nini? Mbegu. Ili nipate matunda mengi nahitaji kuumba nini? Mbegu. Mungu akitaka kuzidisha mazao ya haki yako hakupi chakula, anakupa mbegu. Tunaelewana? Sasa huku mbele lengo la somo letu tutakapoendelea ni kujifunza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mbegu aliyokupa. Hata kama bado haijatoa matunda, hata kama bado watu hawakuelewi, hata kama bado watu hawakupokei, as long as ndani ya moyo wako una maono, Kuna wazo unalo kama mbegu, rudi mwambie Mungu asante. Kuna watu wako hapa mjini wanaishi hawajui kama wanaishi, ili mradi aamke, lakini wewe unajua unachoamka na kwenda kukifanya. Hilo maono Mungu aliyokupa ni mbegu. Nataka kukufundisha kujua kumshukuru Mungu kwa ajili ya mbegu, ili akwambie inuka, imani yako imekuokoa. Kuwa na mbegu ni jambo la kwanza, kuokolewa juu ya ile mbegu ni jambo jingine. Lazima tujue kumshukuru Mungu kwa ajili ya miezi 10 iliyopita, kwa ajili ya miaka 20 tuliyoishi, tukiwa na uhakika anatupeleka umbali mrefu. Shukrani inafungua mlango wa Mungu kuona unamtukuza, kuona unamheshimu na kuona unaona thamani yake, kisha anakaa na wewe kuendelea kile alichokupa. Jambo la pili au mfano wa mwisho, nataka uone watoto wa kiume au vizazi, uzao wa kiume kama mbegu. Tutaandika vizuri tu kwenye semina na hizi notes utazipata na mafundisho. Wasomaji wa Biblia, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7. Wasomaji wa Biblia, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7. Utakumbuka Biblia inasema akaja Farao asiyemjua Yusufu, akaona wana wa Israeli wanaongezeka sana, wamezidi kuwa wengi, uzazi, anasema walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea. Biblia inazungumza kuwa na nguvu. Alipokuja mfalme akafanya tathmini, akagundua wanaongezeka sana. Unaelewa mfalme alichokisema? Na tuwatendee kwa akili ili wasiweze kuongezeka tena. Wakiongezeka itafika mahali watakuwa kinyume na sisi. Kwa hiyo Farao alichokuwa anahangaika nacho ni maongezeko. Akawatendea kwa akili mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, akaanza kuwatesa. Alikuwa anawatesa wa baba kuliko wa mama, wanapewa kazi nyingi. Unajua kwa nini alikuwa anawatesa wa baba? Ili wakirudi wasizalishe. Baba akirudi amechoka, akili haijatulia, hawezi kupata nafasi ya kukaa faraga na mke wake. Lakini Biblia inasema kadiri alivyozidi kuwatesa ndivyo alivyozidi kuongezeka. Mfalme akabadilisha mbinu. Mstari wa 15, mfalme akasema kwa wazalisha, tuue watoto wa kiume. Kwa hiyo akizaliwa mtoto wa kiume tunamuua, wa kike mnamwacha hai. Swali langu linakuja, kwa nini alikuwa anaua watoto wa kiume ila wa kike anawaacha? Ni kwa sababu uzao wa kiume ni mbegu. Kwa hiyo alijua wa kike wataolewa na sisi, watazaa watoto watakuwa wa kwetu, lakini wa kiume ni mbegu. Kwa sababu alichokuwa anahangaika nacho, hakuwa anahangaika na watoto wa kiume, alikuwa anahangaika na mstari wa 7, wanazidi, wanaongezeka, ili tuue wasiongezeke, tuue mbegu. Ibada ya asubuhi niliwaambia mimi natoka ukoo wa mzee Mwaitenga, ni wa kiume. Mdogo wangu anayenifuata ni wa kike. Tafsiri yake ni kitu gani? Ukoo wa mzee Mwaitenga ili uendelee, unanitazama mimi. Dada yangu akiolewa ataenda kwenye ukoo mwingine. Kwa ukitaka kuua ukoo wa mzee Mwaitenga, ua watoto wa kiume wa mzee Mwaitenga, utatufuta juu ya uso wa nchi. Ndicho Farao alichokuwa anakifanyia kazi. Ndio maana hawakuwa na shida na Yusufu. Kwenye ule mstari kwenye kitabu cha Mwanzo wakasema mwota ndoto huyo anakuja na tumuue tuone ndoto yake itakuwaje. Hawana shida na wewe, wana shida na mbegu iliyoko ndani yako. Wanajua tukiua mbegu tumeua future yake. Ninakuombea mtu wa Karatu, tuko hapa katika jina la Yesu kutetea mbegu ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye utumishi, iwe kwenye familia. Farao hataweza kuiteketeza katika jina la Yesu. Bora waibe kitu kingine, lakini wasiibe mbegu ya utumishi wako. Bora waibe kitu kingine, lakini wasiibe maono yaliyoko ndani yako. Tuko kujifunza kuyalea maono, na tuko kujifunza kuitunza mbegu, na tuko kumshukuru Mungu ili aendelee kuipalilia mbegu na kuikuza mbegu. Lazima ujue kuna vita. Mpanzi alipopanda mbegu wakalala, akaja akaharibu mbegu. Sisi hatutalala hii wiki, tutaitunza mbegu kwa maombi, tutaitunza mbegu kwa sadaka, tutaitunza mbegu kwa unyenyekevu. Kwa namna zote hatutalala katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Simama juu kwa miguu yako tupate nafasi hapa. Tuna maombi na mimi nataka kukuombea. Uniruhusu baba mchungaji wa Rau nisimame na kitabu kimoja tu, mstari kadhaa wa kusimamia maombi. Kitabu kile cha Mwanzo na ile sura ya 22. Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili, kisha nitarukia mstari ule wa 11. Nataka uone kitu hiki. Hili ni neno nataka ulione kwa ajili ya sadaka tunayoenda kumpa Mungu hapa, na kwa ajili ya maombi tunayoenda kufanya kwa ajili ya kukabidhi mwezi Novemba mbele za Bwana, na kuyakabidhi maisha yetu mbele za Bwana, na kupeleka haja za moyo wetu mbele za Bwana. Biblia inasema hivi.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakaokuambia. Angalia mstari wa 11. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yule nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Sikiliza, malaika wa Bwana akamtokea, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako, na kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako watamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana asifiwe. Kuna mambo nataka nikusaidie kidogo, ama kukufundisha au kukukumbusha. Mungu ana njia nyingi za kuyabariki maisha yetu. Mungu anaweza kukutana na wewe kwenye maombi akabadilisha historia ya maisha yako. Mungu anaweza kukutana na wewe kwenye neno lake akabadilisha historia yake. Mungu anaweza kukutana na wewe kwenye sadaka akabadilisha historia yake. Kuna aina ya baraka huwezi kuzipata kwenye maombi, huwezi kuzipata kwenye neno, zimefungwa kwenye sadaka. Si kwa sababu Mungu anahitaji sadaka yako, ila Mungu anatumia sadaka kupima moyo, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Lazima ujue kitu cha namna hiyo. Mungu ametumika na Ibrahimu au amemtumia Ibrahimu muda mrefu, lakini baraka alizozipata hapa Ibrahimu hakuwahi kuzipata muda wote aliyokutana na Mungu. Biblia inasema Mungu akamwambia, namuomba Isaka kwa kumjaribu. Maana yake Mungu hakuwa na shida na Isaka, ila Mungu alikuwa anataka kuona moyo wa Ibrahimu. Ibrahimu alipompeleka Isaka bila kusita, Mungu akaapa. Ulishai kuona Mungu anaapa kwa ajili yako? Mungu akaapa, akamwambia, kama kukubariki nitakubariki, kama kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako watamiliki malango ya adui, na kupitia wewe uzao wako na mataifa yote yatabarikiwa kutoka kwako. Baraka hii ameitoa kwenye sadaka. Unatoaga sadaka kila mara, lakini tunaenda kutoa sadaka hapa. Natamani hiyo sadaka unayoiachilia hapa mbele za Bwana kwa ajili ya neno tunalotamka la kinabii mbele za Mungu kuhusiana na mwezi wa 11, usiitoe kwa mazoea. Inawezekana Mungu kutumia sadaka ya leo kuna kitu anataka kufungua kwenye vizazi vyako na maisha ya kwako. Inawezekana kupitia sadaka ya leo kuna kitu Mungu anataka kikamilishwe mwezi wa 11. Umemwomba Mungu miezi 10 haujakiona, lakini Mungu hawai wala hachelewi. Mwezi wa 11 mtu anaweza kushika ujauzito. Ndio maana tuko tuliozaliwa mwezi Novemba. Haujachelewa bado. Unaposogea mbele za Bwana, sogea kwa imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nikupe nafasi, inawezekana una mahitaji. Unasema, mwalimu, natamani tuombe pamoja na wewe, niombe pamoja na makuhani madhabahuni kwa ajili ya haja nilizonazo moyoni. Mungu afanye mwezi wa 11. Unaweza ukasogea hapa kwa haraka kidogo. Muda tuliopewa umeisha, wala utuongeze hata dakika hizo 5 na kidogo. Unaweza ukasogea hapa. Ni mgonjwa, una uhitaji au una jambo ungetamani Mungu afanye mwezi wa 11? Tunakukaribisha hapa. Usiangalie mtu mwingine aisee. Wewe ni wewe na mwingine ni mwingine. Tunakusubiri wewe unayesogea kwa spidi. Funika macho yako. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mtakatifu wa Israeli, Bwana ambaye umetufanya kwa mikono yako, umetuumba e Bwana, tunakushukuru sana kwa neema yako na upendo wako huu wa ajabu. Mbele ya madhabahu yako, watoto wako uliowapa pumzi, uliowapa uzima, wamekuja Mungu na sadaka kwenye mikono yao ambayo imetoka kwenye chemichemi na vilindi vya mioyo yao. Wanakushukuru kwa jinsi na namna ya pekee. Wana wapendwa wengi wamepotea, wamekufa, hawapo tena, lakini wao umewapa uzima Yesu, wamekuja kukushukuru. Wana marafiki wengi waliokuwa na uchumi mzuri, lakini uchumi wao umeteteleka, umeharibika, lakini huenda wao ni miongoni mwa wale ambao umeendelea kushikilia uchumi wao. Wamekuja kwa unyenyekevu kwenye madhabahu hii ili Mungu mwaminifu kukushukuru na kutamka neno kwa ajili ya maisha yao tena kwa mwezi wa 11. Baba, ninauweka wakfu mwezi wa 11 kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninatakasa malango ya mwezi wa 11. Ninayasemesha katika jina na damu ya Yesu, ile damu iliyomwagika pale msalabani. Hatujui ni kitu gani ambacho shetani amekitanguliza mbele ya mwezi huu ili kushikilia malango ya mwezi wa 11. Inawezekana kuna roho za uganga, inawezekana kuna roho za uchawi, inawezekana kuna maneno mabaya yaliyonuizwa ili kuweza kuharibu maisha ya watumishi wako hawa kwa mwezi wa 11. Kwa mamlaka uliotupa, tunaitanguliza damu ya Yesu katika malango ya mwezi wa 11. Ninayatakasa malango ya mwezi wa 11 katika damu ya Yesu Kristo. Chochote kibaya ambacho shetani amekikusudia kwa ajili ya maisha ya watoto wako hawa, ninakifuta katika damu ya Yesu Kristo. Madhabahu za majini, madhabahu za ziwani, madhabahu za baharini, madhabahu za njia panda, madhabahu za makaburi, madhabahu za miti mibichi, madhabahu za kila eneo ambazo zimeinuliwa ili kuharibu maisha ya watu hawa, tunazipasua kwa jina la Yesu, tunazivunja kwa jina la Yesu. Chochote kilichoandikwa kwenye madhabahu hizo juu ya watu hawa ninazifuta katika damu ya Yesu. Madhabahu za asili ya kuzaliwa kwao, madhabahu za ukoo wao zinazopiga kelele na kuwawekea mipaka, wasisome, wasifanikiwe, wasifanye biashara na kustawi, ninasimama kinyume na madhabahu hizo zinazokataa wasiolewe, zinazokataa wasioe, zinazokataa wasizae. Ninafuta kwa damu ya Yesu kila kilichoandikwa kwenye hizo madhabahu za nyumba zao, za asili ya kuzaliwa kwao, za ukoo wao. Ninafuta katika damu ya Yesu madhabahu zilizo katika maeneo ya ofisi zao, ya biashara zao, ya mashamba yao. Kuna vitu vimeachiliwa ili wafukuzwe kazi, ili wakose kibali. Ninafuta kila kilichoachiliwa kwa sadaka ya damu ya Yesu. Ninatangaza mwezi wa 11 kwa mwezi wa baraka kwao. Kama kuna watu wanapita kwenye migogoro ya ofisi zao, Mungu kawatetee. Tuma malaika zako wakapigane upande wao, wakatetee huo uchumi, wakatetee hiyo biashara, wakatetee hiyo ofisi, wakatetee hilo faili, hiyo haki ya kuhamishwa, hiyo haki ya kupandishwa cheo, hiyo haki ya kuinuliwa mshahara wake, tunairejesha tena kutoka kwenye mikono ya watesi wake walioizuia katika jina na damu ya Yesu. Ninatangaza kwenye madhabahu hii, kama kuna mgonjwa aliyeko mahali hapa, aliyeko kwenye nyumba yako, aliye hospitalini, tunaituma damu ya ukombozi, damu ya Yesu Kristo. Aliye mgonjwa ainuke, aliyepooza ainuke, aliyeshindwa na tunamwezesha kwa damu ya Yesu Kristo. Huo uvimbe tunauyeyusha, hiyo mifupa tunaiponya, huo uti wa mgongo tunauponya. Umelia sana juu ya hayo madeni, umelia sana juu ya kuharibika kwa uchumi. Ninaomba msaada wa Mungu aliye hai kwa ajili ya uchumi wako. Mungu akuinulie msaada kutoka patakatifu pake, auponye huo uchumi tena, akurudishe kwenye ngazi ya juu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya madeni ambayo imegeuka na kuwa utumwa kwenye maisha yako, ninakataa huo utumwa wa madeni kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwa familia zako, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho yoyote ambayo inaachilia madeni ndani yako tunaikemea katika jina la Yesu. Yalikuwa ni madeni ya kawaida ambayo ni kawaida ya uchumi na wafanyabiashara, lakini yamegeuka kuwa utumwa. Hauwezi kupokea simu zao, hauwezi kupita mahali walipo, wakikuona wanakudhalilisha.
Na madeni yamekuwa ni madeni, unakopa huku unalipa huku, kila kona unadaiwa, hauna amani kabisa. Hiyo roho imekutumikisha kwa njia ya madeni. Sikia neno la Bwana, roho ya kufilisi, roho ya chuma ulete, roho ya umasikini. Yesu alikufa msalabani ili watu wake wawe matajiri. Anatutajirisha kwa ukarimu wote ili tupate kumshukuru. Roho ya utumwa achia maisha yake, roho ya umasikini achia maisha yake, roho ya madeni achia maisha yake, roho ya madeni achia uchumi wake kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, ninatangaza roho ya kukujua wewe ikae ndani yao, roho ya kukupenda wewe ikae ndani yao mwezi huo, roho ya kukutumikia wewe ikae ndani yao, sawa sawa na neno la ufunuo. E Bwana, yakamilishe yote yaliyosalia. Uliwaandikia mwaka huu kuna vitu watapata, mpaka sasa hawajapata, shetani amevizuia. Ninatangaza Bwana Yesu, kabla mwaka haujaisha, kilichoandikwa wapate mwezi huu na mwaka 2023 wakakipokee katika jina la Yesu. Kila vizuizi, kila mipaka waliowekewa na kuzimu tunaiondoa kwa moto na damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza nuru kwenye giza, tunatangaza daraja kwenye mto, tunatangaza uwezesho wa kimungu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, mikononi mwetu tuna sadaka, tunanyenyekea na sadaka hii na kuomba upokee sadaka hii. Watoto wako wana sadaka ya pekee, watoto wako wameshika fungu la 10, watoto wako wanakushukuru kwa jinsi ya pekee kupitia sadaka hizi zilizo kwenye mikono na bahasha zao. Pokea sadaka hii Mungu, kama ulivyombariki Ibrahimu, wabariki na wao, wafungulie mlango Yesu juu ya elimu za watoto wao na kila kitu wanachokihitaji kupitia sadaka hii Yesu. Asante kwamba utaitakabari sadaka hii, utawabariki watoto wako, utawazidisha e Bwana. Unapowabariki hawa, tunatangaza baraka kwa baba yetu mchungaji na wasaidizi wake, na madhabahu hii ikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Utukufu tunakupa wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nisaidie kunyosha mkono wako. Kuna sadaka ziko hapa ziliachiliwa katikati ya wiki. Nisaidie kutamka neno hapa. Nyosha mkono wako kwenye sadaka hii. Umkini waliotoa sadaka hii hawapo hapa, lakini ni sadaka inafanya kazi ya Mungu na ni sadaka ya siri. Na tunataka kumwambia Mungu kwa upekee sana, Mungu, hizi ni sadaka za hiari ambazo hakuna mtu aliyemwambia mtoa sadaka atoe, lakini wewe ulisema nao. Katikati ya wiki wakaja wengine alfajiri, wakaja wengine mchana, wakaja wengine adhuhuri, wakaja wengine jioni, wakaja wengine alasiri, wakaja wengine majira ya usiku, kimya kimya, wanautafuta msaada wako wakiwa wamebeba sadaka. Huenda ni sadaka zina machozi, wanapita mahali pagumu ambako wanalia ndani ya mioyo yao wakihitaji msaada. Huenda ni sadaka zina furaha, umewavusha mahali, umewapa vyeo, umewainua, wamekuja kwa ukarimu, wamekutolea. Ni sadaka za siri Yesu, tunaziweka wakfu madhabahuni pako, tukitangaza baraka, kufunuliwa kwa uweza na nguvu za kwako juu ya maisha ya watu hawa. Kila aliyetoa sadaka hii ya siri itakayofanya kazi yako kwa uaminifu, tunatangaza baraka juu yake na juu ya mke wake na juu ya mume wake na juu ya uzao wake na juu ya wazazi wake na juu ya familia yake. Zibarikiwe kazi za mikono yake, ubarikiwe utumishi na huduma iliyoko ndani yake, vibarikiwe vipawa na karama ulivyowekeza ndani yao. Wale ambao hawajajibiwa, Mungu achilia majibu juu yao. Wale ambao umewajibu, pokea utukufu kwa ajili yao, watengemeze kwa roho ya wepesi, wainulie msaada kutoka patakatifu pako. Tunakushukuru Mungu wetu, sifa na utukufu vyote tunakupa wewe katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Tupokee baraka kutoka kwa Baba.
Bwana akubariki na kulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kupea amani yake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wapendwa, karibuni mtoa sadaka zenu. Yerusalem.